Walmutanammisat, المتنمصة هي التي يفعل بها النمص، والنمص إزالة شعر الوجه ونتفه، وخصه بعض العلماء بشعر الحاجبين تسوية لهما وترقيقا. Wale wenye kunyoa nyusi wakazitengeza zile nyusi zao. Kuna wanawake hunyoa nyusi, hawa pia wamelaaniwa. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardha aliposema haya maneno, kuna mwanamke alimwambia, watuambia sisi na mkewe, wewe pia yuwafanya. Akasema idhhab wanzur ilaiha, hebu nenda sasa ikamtizame. Akaenda akakuta kuwa ni madai ya uongo, na haya yako paka leo. Ukisema kuwa hili halifai, hatatuambia nini yule, kwani mkewe hafanyi? Ibn Mas'ud akasema wallahi law fa'alat la talaqtuha, lau kama angefanya hivyo ningemtariki, siwezi kuketi na mtu alaaniwa. Sasa waume kama hawa wa wapi leo? Wanaume kama hawa ambao waweza kuwa kama Ibn Mas'ud radhiallahu anhu wako wapi leo? Mwanamke ajifanya vile anavyotaka yeye, na mwanamume amekaa hafanyi chochote wala hazungumzi chochote ndani ya nyumba, aketi na mwanamke ambaye ni mal'una, amelaaniwa. Kisha mtu yasema mbona sisi ndani ya nyumba hakuna baraka, tuna taabu sisi. Kumbe waketi na watu wamelaaniwa. Mwanamke kachonga nyusi kwa nini? Sababu kuna harusi, ajirembesha naye, amekosa urembo wote, ametafuta laana ya Allah subhanahu wa ta'ala akaibandika juu ya nafsi yake. Kisha wewe waishi naye, kisha wasema hakuna baraka ndani ya nyumba. Nimfanyeje? Achana naye, si mwanamke huyo mwenye kunyoa nyusi. Taliqha, hajakufaa mwanamke mal'una, baada ya kuambiwa kuwa haifai, kisha akaendelea kufanya kwa kusudi. Usiishi naye mwanamke kama huyo. Kif taish maa imraa mal'una, mwanamke ambaye ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi utaweza kuishi naye? Waishi ndani ya nyumba ambayo kuna mtu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa kama mfano Ibn Mas'ud radhiallahu anhu arda. Sasa semeni, waona yuatia fitina, mmelaaniwa. Allah amewalaani, amewafukuza katika rehma zake. Sisi tuwate kwenye majumba yetu. Allah amewafukuza kwenye rehma zake, arhamur rahimin. Allah awafukuza nyinyi mnaonyoa nyusi kwenye rehma zake. Kwa nini tusiwafukuze kwenye majumba yetu? Ikiwa umefukuzwa kwenye rahma, basi kwenye majumba sahali zaidi. Usikae na mwanamke mal'una, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala.